Wengi katika wanajimu mtandaoni wanapotaka kuangalizia watu na katika kuandika makala zao za unajimu, utakuta wanawaambia watu nyota za watu wenye utajiri ni nyota zifuatazo. Utakuta wanasema samaki, kaa, nge, punda, simba, mshale, lakini ukweli haupo hivyo. Wanataja nyota hizi ili ukisikia uende moja kwa moja kuangalia historia ya matajiri wakubwa duniani uweze kukutana na nyota walizozitaja ili tu uamini kile kitu wanachokuwa wanakisema, lakini ukweli haupo hivyo. Ili mtu aweze kutajirika anategemea sana na mpangilio wa nyota zake katika chati ya unajimu wake kwa kuangalia nyota tatu za utajiri au mafanikio sehemu zilizokaa katika chati hiyo. Yaani muhimu, kila mtu anaweza kuwa tajiri na anaweza kutajirika kinyota kutegemea tu na hizi nyota tatu zinakuwa zimekaa wapi katika chati yake ya unajimu. Ambazo nyota hizo tatu za utajiri zaidi, ya kwanza huwa ni nyota ya punda katika mpangilio, yani kuna nyota ya punda, kuna nyota ya simba na kuna nyota ya mshale. Hizo ndio nyota ambazo mtu yeyote yule zinaweza zikampa utajiri na mafanikio makubwa sana. Hii ni kutokana na nyota hizi ni nyota za moto na ni nyota ambazo zipo haraka zaidi katika msukumo wa mafanikio, hasa katika nyanja zinazokuwa zinahusika nazo. Mfano, nyota ya punda ni nyota ya moto ambao ni moto wa mlipuko, yani moto unaoweza kuanza kwa mshtuko, ambao ni moto unategemea kitu kidogo sana ama moto mdogo sana ili wenyewe uweze kukua mkubwa. Lakini vile vile kuna nyota ya simba. Nyota ya simba ni nyota ya moto wa mkaa kwa lugha ya kitabibu, lakini kwa lugha ya kinajimu huwa tunaita moto wa jua. Lakini tukiachana na hiyo, vile vile kuna nyota ya mshale ambayo ni moto wa nyasi, yani moto ambao mfano wake ni moto unaoweza kuwakia porini. Sasa yote kwa yote, nyota hizi hutaka msukumo mdogo tu ili kuweza kujitosheleza na kuwaka vema kuliko nyota zingine. Na hii haina maana ya kwamba wenye nyota hizi ndio watu watakuwa matajiri, hapana. Isipokuwa utajiri wao utategemea nyota hizi zimebebanishwa vipi katika urafiki kwenye chati yao ama kwenye chati ya huyo mtu na kila muhusika. Yes, nyota hizi kila mtu nguvu yake anayo, hutegemea na nguvu hii itajaza roho yake kipindi gani ili kuweza kuleta effect zinazotakiwa. Japokuwa wenye nyota hizi ndio watu wanategemea kuwa na msaada mkubwa sana kwa wengine ili kuweza kusurvive. Hata ukirejea katika solar system yetu, jua ndio kani pekee ambayo inakuwa kama mwanzilishi wa uhai. Yaani yenyewe inakuwa ni kama vile betri ya uhai wa kila mwanadamu na kila kiumbe hai na kila kitu kinachozunguka katika solar system. Basi utakuta jua ndio lina nguvu sana ama ndio lina msaada mkubwa sana katika kufanya vitu viweze kwenda sawa. Hivyo kila mtu anaweza kuwa tajiri kwa sababu tu mpangilio wa nyota hizi tatu kwenye chati yake ya unajimu zinakuwa zimekaa sawa na yeye jinsi anavyokwenda. Ndio hapa huwa tunasema ukikosea uelekeo wa kinyota basi umekosa mengi. Influence nyingi za nyota zinakuja katika maamuzi na intuition zako ambazo zinatoka katika roho yako. Hivyo kujua nyota yako tu peke yake, yani sun sign, hakutakufanya kujua wewe mafanikio yako yako wapi, na wala hakutakufanya wewe uweze kujifahamu kama ni tajiri. Yaani utakuta watu wengi sana wanazungumzia sun sign, unajua nyota yako wewe ni nyota fulani, kwa hivyo ukitaka kufanikiwa fanya hivi na hivi na hivi. Hawaangalii zaidi ya sun sign. Sasa watu wengi unakuta wanapotea kwenye sun sign, kwa maana sun sign yenyewe inakuwa haijajitosheleza maelezo yake, mtu aanzie wapi, aishie wapi, afanye nini, nini asifanye. Kwa hivyo watu wengi unakuta wanaona hii nyota yani ni mambo ya usanii, alafu ni kupotezeana muda. Hivyo ili mtu aweze kuwa tajiri, basi mpangilio wake katika chati yake ile ya nyota, yani chati ya unajimu, kama umewahi kusikia chati za unajimu, itategemea nyota hizi tatu zimekaa wapi, na ndio utakuwa kama mwongozo ama ramani yake ya kuweza kufuata mafanikio yake kama ni mtu wa kutaka utajiri. Sasa unapokuja katika kuangalia ile tunasema ramani yako ya maisha ya mafanikio, mfano ikiwa unataka umaarufu, unataka pesa, unataka kukubalika, unataka kuwekeza, unataka utajiri, unataka kujitegemea, unataka mahusiano, unataka mirathi, unataka safari yako ya maisha, unataka biashara au kazi, marafiki au msaada, asili yako ya mafanikio na kadhalika. Maana yake kwenye mlolongo huo wa milango ile tunasema milango 12 itategemewa imekaa vipi, lakini pia kuna sayari zako zitategemewa zimekaa vipi na zinakuongoza wewe vipi. Na kwenye mlolongo huo ndo unaamua kila kitu cha mafanikio yako. Hata society zote zinazotajirisha watu Kimazingara zinazingatia hili. Hata kama ikitegemea kwamba wewe utajiri wako Mwenyezi Mungu kajalia umepitia kwa malaika ama kwa majini ama kwa mashetani ama kwa waganga ama kwa walimu, uchawi, ndagu na kila aina ya secret society unayoifahamu wewe, basi mazingatio makubwa huwa ni kwenye rekodi zako za kuzaliwa. Yani hata hao mnaowaona wachawi sijui watu gani, they all play with your details. Yani mtu hawezi leo randomly akakuangalia tu akakuroga pasipo kukujua ile tunasema background yako. Ndio maana watu wengi utakuta wanakuambia kwamba mchawi ndugu, yani someone who knows your detail ndio mtu ambaye anaweza akakufanyia chochote kile ambacho ni kibaya, kwa maana tayari ana backup, anajua wewe umetokea wapi, uko na mtu gani, yani ana ile background yako anakuwa anaifahamu. Hiyo tutakuja kuizungumzia wakati mwingine. Mpangilio na utawala wa nyota hizi kwako inakuwa ni kama ifuatavyo, yani hizi nyota tatu. Tukichukulia mfano nyota ya kwanza Punda, inakuwa inakusema wewe mwenyewe binafsi na nguvu yako, na hii ndiyo nyota ambayo inatawala katika mlango wa kwanza, yani mlango wako wa binafsi. Tukienda katika nyota ya pili ambayo ni nyota ya Simba, utakuta inaangalia utajiri wako ambayo yenyewe iko kwenye mlango wa tano. Tukitoka hapo tukija katika nyota ya tatu ni nyota ya Mshale, ambayo nyota hii yenyewe itadetermine safari yako ya maisha inaendaje, itakuwaje. Kwa hivyo ukija kuangalia katika hizi nyota tatu, Punda, Simba na Mshale, utaona kabisa ya kwanza, yani tukija kuweka kwenye usawa sasa wa milango, tunasema kwamba mlango wa kwanza ni mlango wako binafsi, mlango wa tano ni mlango wako wa utajiri na mafanikio yako, mlango wa tisa ni mlango wa safari yako ya maisha. Hivi vitu pia nitakuja kuvielezea kwa undani zaidi. Sasa ukirudi nyuma katika video iliyopita nilikuwa nazungumzia nyota tatu zenye bahati zaidi, nikasema kwamba ni nyota ya Mizani, Mshale pamoja na Simba. Hivyo uelewe kuna tofauti ya nyota za bahati na nyota za utajiri. Nitarejea kueleza hilo. Hapa fahamu ya kwamba wanajimu wengi wa mtandaoni huorodhesha nyota za utajiri kwa kuangalia tu nyota hizo wanaozimiliki ni wakina nani. Search pote utakapo search mtandaoni utakuta wanajimu wengi wanataja nyota za utajiri kuwa ni nyota za matajiri. Ukweli haupo hivyo. Angalia unavyoangalia mtandaoni kupitia search engine zote ikiwemo Google, Bing, Swiss, DuckDuckGo, Yahoo, Gibiru, Twitter, Wikipedia, SlideShare na zingine zote ambazo wewe unazozifahamu. Kote huko kila mnajimu unayekutana naye utaona listi anayotoa nyota anazotoa zinazohusiana na utajiri, analenga kabisa kwa matajiri wakubwa. Lakini hapa nitakupanua zaidi kimaarifa na utajua utajiri wako uko wapi pia. Ina maana mfano wa nyota hizo nitakwambia kwa nini wanalenga hizo nyota. Mathalan tuseme tunamwangalia Ben Arnault, maana yake huyu ana nyota ya samaki, Elon ana nyota ya kaa, Jeff ana nyota ya mbuzi, Bill Gates ana nyota ya nge, Warren ana nyota ya mashuke, Larry ana nyota ya simba, Steve ana nyota ya punda, Larry Page naye ana nyota ya punda. Yaani utaona nyota zao zinavyoenda, ziko nyota ambazo ni tofauti na zile ambazo mimi ninazozitaja, lakini nyingi utaona kwamba zinarudi pale pale ambapo mimi nakutajia punda, simba pamoja na mshale, kwa maana inategemea na huyo mtu ascendant. Niliwahi kuzungumzia nyota ya ascendant, yani nyota ya ascendant ni nyota ambayo inakuwa inachomoza the moment ile mtu anakuwa kazaliwa, yani kule tunasema ku ascend kwake anakuwa kachomoza kwa kipindi gani. Na nyota hii inahusika, tunaweza tukasema mfano nyota ya punda. Nyota ya punda inakuwa imeindicate, tukiangalia mwanadamu maumbile yake na jinsi alivyoumbwa, chanzo chake cha kuumbwa yanatokana na maji, yani maji yale yanayofoka kwenye uume wa mwanaume tunasema, yani maji yanayofoka. Mwanadamu kaumbwa kwa kupitia maji yanayofoka, yani maji yanayotoka ile kwa nguvu, kama vile nguvu ya mlipuko. Kwa hivyo nyota ya punda vile vile tunaenda kuiweka pamoja kama vile na moto ambao unakuwa ni moto wa mlipuko. Ina maana kile kipindi anachokuwa katengenezwa ama mbegu inakuwa imeanza kuingia siku ile, ndicho kipindi hicho hicho katika ile miezi 9 mpaka yeye kuja kuzaliwa, ama miezi yoyote atakayokuwa kazaliwa, maana yake hesabu yake itakuja kurudi pale pale, ikiwa atazaliwa njiti, ikiwa atazaliwa sijui wanasema nini ndebile, ama ikiwa atazaliwa vipi, maana yake lazima tu atatoka katika kile kile kipindi ambacho alichoanzia siku ya kusukwa mbegu yake. Ni maarifa makubwa, lakini naona wanasayansi baadaye watakuja kuyagundua, kwa sababu they always know something very late in life. Hivi vitu vyote vinakuwa vimeshaelezwa katika dini na katika mambo yaliyopita miaka ya nyuma, so wanasayansi wengi wanakuwa wanajaribu kama vile kupitisha tu, is it true or not, yani wanakuwa wanajaribu kama vile kuthibitisha tu, lakini sio kwamba wao ndo founder kwamba this thing iko hivi, sijui solar system iko hivi, Billions of galaxies ziko hivi na namna. Hayo ni mambo tayari yalishaelezwa nyuma katika misingi ya dini. Kwa hivyo baadaye watakuja kugundua kwamba kile kipindi ambacho mtu alikuwa anazaliwa ama mbegu yake inasukwa, basi ndiyo kipindi hicho hicho atakachokuja kuzaliwa. Yani ile tunasema siku, saa na sekunde anayokuwa kazaliwa pale ndio siku ile ile ambayo inakuwa mbegu yake imeandaliwa. Hii ni sayansi ya kiroho, kwa hiyo inakuwaga siku zote imeadvance kuliko sayansi ya kimwili. Ndio maana sayansi ya kimwili vitu vyote vya kiroho huwa wanasema kwamba ni dhana, hakuna ukweli wake kwa sababu hawajacheki, lakini wakisha cheki wanakuja kusema kwamba ni ukweli wake. So tuachane na siasa za sayansi, twende kwa hawa watu. Hivyo moja kwa moja sote tutakubaliana kwamba nyota za matajiri zaidi duniani utakuta na nyota ya punda, simba pamoja na mshale. Ingawa nyota ya mizani pia utakuta wako wengi, hii haileti maana kuwa na nyota ya mizani ni nyota ya watu ambao wenye utajiri. Hapana, hii ni nyota yenye nguvu zaidi kwa upande wa bahati. Kuna tofauti baina ya mlango wa 9 na mlango wa 5, yani mlango wa safari ya maisha na mlango wa utajiri. Ingawa zote zinaweza kufanya kazi kwa mtindo mmoja. Mathalan, kwenye safari yako ya maisha utakuja kukuta kwamba ndio kunaamua utajiri wako uko wapi, lakini pia utajiri wako ukitaka kuangalia utajiri kabisa, basi uzingatie mlango wako wa 5 unakuwa umekaliwa na nyota gani, ndio utajua utajiri wako unatokea wapi ama utajiri wako ni kitu gani. Mfano tukisema tumchukue huyu Bernard Arnault mwenye nyota ya samaki, recently alionekana na ndio ambaye ni tajiri, yani mkubwa kwa mwaka huu 2023, Mfaransa huyu. Huyu tukiangalia chati yake ya unajimu, mathalan tuangalie ile nyota ambayo inachomoza wakati anazaliwa, ascendant yake. Maana yake ascendant yake inakuwa ni Leo, yani ni nyota ya Simba, si umenielewa? Ascendant ndio inaamua kwamba mlango wa kwanza wa mtu ni mlango gani, na ascendant ni tofauti na sun sign, yani hizi nyota za jua, kwamba nyota yangu mimi fulani nimezaliwa tarehe fulani. Hapana, hiyo ni nyota yani haina uhalisia katika ulimwengu wa uchambuzi wa nyota. Sasa isipokuwa tu inakupa yani ile tunasema in general, kama vile tuseme yani ni mtu tunasema kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, huyu ni mjinga, huyu ni mchawi, huyu ni hivi hivyo yani, lakini haielezei kwa undani zaidi kwamba huyu ni mtoto wa fulani, katokea huku, anaenda huku, atafanya hichi hivyo, yani haiwezi kuelezea sun sign. Kwa hivyo utataka kuangalia ile chart ya unajimu imekaaje. Kwa hivyo kwenye chart ya huyu bwana tukiangalia kwenye mlango wake wa kwanza utakutana na nyota ya Simba. Tukienda kwenye mlango wa 5 tutakutana na nyota ya Mshale. Tukienda kwenye mlango wa 9 tutakutana na nyota ya Punda, ambazo ukikumbuka nimekuambia kwamba ili mtu aweze kujua utajiri wake ukoje na kama yeye atatajirika au la, na anaweza kutajirika kupitia kitu gani, basi ataangalia katika chati yake nyota hizi tatu zimekaa wapi. Lakini nyota hizi tatu zinatawala katika milango hiyo, kwamba mlango wa kwanza, mlango wa 5 na mlango wa 9. Yani kuna nyota ya Punda, kuna nyota ya Simba na kuna nyota ya Mshale. Sasa kuna mtu mwingine atakuja kuangalia mathalan mlango wake wa kwanza inakuwepo nyota ni tofauti na hiyo mlango wake wa pili inakuwepo nyota nyingine, mlango wake wa kwanza inakuwa nyota nyingine, mlango wake wa 5 inakuwa nyota nyingine na mlango wake wa 9 inakuwa nyota nyingine. Lakini ukiangalia uhalisia wa zile nyota zinazokuwa pale zote zinakuwa zina element moja, yani maada moja. Kama ni moto ni moto tu, maji ni maji tu, udongo udongo tu, upepo upepo tu. Sasa huyu bwana ukiangalia ascendant yake ya kwanza, yani ile mlango wake wa kwanza unakuwa unamshauri kabisa kwamba yeye akiamua kufumua yani akili ya mtu, mathalan mfano akiamua kuinvest ama kuwekeza kwenye akili ya mtu, yani kuvuruga akili ya mtu ama kuchanganya akili ya mtu ama zile kwenye fikra za watu, akiamua kuinvest huko atafanikiwa. Ana invest nini? Maana yake mlango wa kwanza unalenga kwamba yeye aangalie akili za watu, lakini aangalie akili za watu kwa wapi? Ndio inapokuja kuchomoza nyota ya kwenye mlango wa kwanza inaamuru kabisa wewe mtu aangalie akili za watu kwa upande gani. Ina maana kwa huyu bwana ukiangalia, ina maana yeye alenge akili za watu katika upande wa mlango wa 5, mlango wa Simba, mlango wa utajiri. Ina maana yeye akiamua kuwavutia matajiri kwa vitu vya kitajiri, basi moja kwa moja yeye atafanya nini? Atafanikiwa na atatajirika. Umeona? Sasa hapa watu wengine wanaweza wakasema huyu bwana itakuwa na record za Za huyu mtu ndo maana anaweza akasema hivyo. Hapana, nitakupa mfano wa mtu mwingine kama Elon Musk pamoja na Bill Gates, maana ndo watu ambao ni maarufu kwa Tanzania, yani watu wanaojulikana zaidi na Watanzania. Sasa tumalizie kwa huyu bwana, mlango wake wa kwanza unapokuwa umemlenga kwamba aende zaidi, akae zaidi na nyota ya Leo, yani nyota ya Simba, maana yake yeye ikiwa atafanya chochote kile kinachohusiana na anasa ama mambo ya kitajiri ama mambo ya utajiri tajiri kwa watu, basi moja kwa moja yeye atatajirika, yani akiweza kudeal na matajiri. Sasa tukija kuangalia katika background yake, utakuta yeye ni mtu ambaye kawekeza zaidi kwenye vitu vya kifahari, yani vitu vya kitajiri. Anauza vitu vya thamani ya bei kubwa, lakini pia anauza wines, anauza mavazi na vitu vingine yani ambavyo vinakuwa vinawafaa zaidi matajiri, kwa sababu vitu vya bwana unakuta maskini wengi hawawezi kuafford. Kwa hivyo yeye inakuwa kalenga zaidi ama kalengwa zaidi kwenda kwa hao watu, ina maana akigusa huko atatajirika. Sio kwamba watu wengine hawawezi kufanya hivyo, na wengine pia wanaweza wakafanya hivyo, lakini kwa huyu bwana yeye, yani kama akiwekwa katika ushindani na watu wanne ama watano kufanya hiyo kazi, ina maana yeye ndo atakayeonekana zaidi, kwa sababu ascendant yake, nguvu yake na msukumo wake, vyote vinakuwa vimelenga kwamba yeye akigusa anasa akafanikiwa. Ndio maana mnaweza mkaenda kuchimba hata almasi ama dhahabu katika machimbo, ukakuta wote mnaenda kuchimba, katika kundi lenu anatokea mmoja ambaye anafanikiwa. Ina maana yeye ndiyo ile kani yake ama nguvu yake inakuwa iko zaidi kuliko nyewe wengine. Ndio hapo hapo tunakuja kurudi kwamba kila mtu ana uelekeo wake wa mafanikio. Kama ulishawahi kuona video yangu ya nyuma, nimeshaelezea hilo. Tukitoka hapo tukienda kuangalia kwenye mlango wake wa tano, yani utajiri wake unatokana na nini, utaona kwamba utajiri wake kwenye mlango wake wa tano inakuwepo nyota ambayo ni ya Sagittarius, yani ni mshale, ambayo nimekuambia ni nyota pia ya nini inayohusiana na utajiri. Ina maana Sagittarius moja kwa moja inamuonyesha kwamba na yenyewe inakuwa inamkubalia kwamba ikiwa atathubutu katika safari yake ya maisha kufanya, ikiwa atafanya biashara ama kazi ambayo inakuwa inahusiana na vitu vya kitajiri, basi moja kwa moja atafanikiwa. Twende kwenye mlango wake wa tisa ambao ni mlango wa safari yake ya maisha. Ina maana katika mlango wake wa safari ya maisha utakuta pia bado imekaa nyota ya punda, ina maana nyota ya moto. Kwa hivyo yeye msukumo wake mkubwa katika safari yake ya maisha, katika utajiri wake na katika nguvu yake yeye, kunakuwa moja kwa moja kumetawaliwa na moto, ambapo yeye akigusa hivyo basi moja kwa moja support yake itakuwa kubwa na anaweza kushika namba moja, kwa sababu hata ukiangalia katika milango 12 tukisema kumpangia, yani mizani yake katika ushindani atakuwa ni nani, na maana yeye atakuwa ni namba moja katika nini, katika mlango wa tano katika utajiri. Twende kwa mfano mwingine. Tukitoka hapo tunaenda kumwangalia mtu mwingine ambaye ni Elon Musk. Elon Musk tukiangalia ascendant yake yeye, na yeye ascendant yake vile vile inakuwa ni Aries, yani punda, ambapo ndio mlango wake wa kwanza. Tukienda pia kwenye mlango wa tano, yeye anakuwa na nyota ya Simba. Tukienda vile vile kwenye mlango wa tisa, yeye anakuwa na nyota ya mshale. Kwa hivyo ili mtu aweze kutajirika na ili mtu aweze kuwa mwenye mafanikio makubwa, lazima aangalie katika chati yake ya unajimu nyota hizi tatu zimekaa wapi na zimekaa vipi na zinaongozana vipi. Ina maana ascendant yako wewe itadetermine wewe ukilenga wapi ama ukikazia wapi katika maisha yako utaweza kufanikiwa. Kwa hivyo let's say kwa mfano wewe una nyota ya ascendant yako, yani inakuwa ni nyota ya samaki. Ina maana nyota ya samaki, samaki asili yake ni maji. Ina maana unaweza ukasema hata wacha niuze dagaa, lakini kutegemea na samaki wenyewe unawatoa wapi. Maana yake kuna samaki ambao wanakuwa ni wa maji chumvi, kuna samaki ambao wanakuwa ni maji baridi. Lakini vile vile hizi nyota za maji zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna maji ya moto, kuna maji ya bahari na kuna maji ya kisima. Na maana unapokuja katika nyota ya samaki, hiyo ni nyota ya maji ya kisima. Unapokuja katika nyota ya nge, hiyo ni nyota ya maji ya moto. Unapokuja katika nyota ya kaa, hiyo ni nyota ya maji ya bahari. Sasa tuchukulie mfano mtu mwenye nyota ya kaa, mwenye nyota ya maji ya bahari. Of course mwenye nyota ya maji ya bahari hata ziwa anaweza akalifanyia kazi vizuri. Sasa mathalan tuseme mfano mtu yeye nyota yake, tuchukulie mfano mtu mwenye nyota ya kaa ndiyo imekuwa ascendant yake, yani ni nyota ambayo imechomoza na anataka kufanikiwa ama anataka kutajirika. Maana yake huyu moja kwa moja anaweza akarudi kwenye chati yake akaiuliza kwamba mimi natajirika vipi. Ina maana ile chati moja kwa moja itamwambia yeye anaweza kutajirika kupitia vimiminika ama kitu chochote kinachohusiana na asili ya maji ama chochote kinachohusiana na vitu vinavyotokana na maji, bia, soda, juisi Samaki na kila kitu kinachotokana na asili ya maji. Sasa ili kudetect kipi ambacho ni sahihi zaidi kati ya hivyo vitu, maana yake ataanza kufuata ile chati yake. Sasa ina maana chati yake tayari imeshaonyesha kwamba mlango wake wa kwanza yeye ni kaa, maana yake vitu kama hivyo vyote yeye anakuwa sawa navyo kuvifanya, ila specific ambacho kitakachomuingizia hela, hapo tunaenda kwenye mlango wa pili. Na maana kama mlango wake wa kwanza yeye ni nyota ya 4, maana yake mlango wake wa pili utakuwa ni nyota ya 5. Nyota ya 5 ni Simba, asili yake ni moto na moto wake ni wa mkaa. Maana yake chochote hicho atakachopata kikiwa ni cha kimiminika, basi akipitishe kwenye mkaa ama akipitishe kwenye moto ambao ni moto wa baridi, simu ya mkaa, yani moto ambao kidogo sio ule moto ambao ni mkali sana, kwa sababu tayari imeshakaa nyota ya Simba, maana yake inamtaka aweke kwenye moto ambao sio mkali sana. Maana yake moja kwa moja hiyo tutasema mathalan, mfano kachukua kama ni dagaa, basi moja kwa moja atatakiwa awe na dagaa wale ambao wanakuwa wamekaushwa kwenye jua. Sio umeona maarifa hayo? Ina maana tukitoka hapo atakuja kuangalia kitu kingine. Haya, hawa dagaa wa kukaushwa tayari nimeshakuwa nao, ikiwa ataamua dagaa wa kukausha ama ataamua samaki wa kuchoma wale wa kawaida. Na maana atatoka hapo ataenda kuangalia communication, yani watu gani aongee nao ili biashara yake iweze kutoka. Ina maana kama mlango wake wa pili umetawaliwa na nyota ya Simba ambayo ni nyota ya moto, moja kwa moja mlango wake wa tatu wa mawasiliano utaenda kupelekwa kwenye mlango wa sita, mlango wa huduma na afya. Kwa hivyo moja kwa moja lazima aende atembelee watu wanaohusika na mambo ya mahospitali au manesi, kama ni majirani zake ama ni jamaa zake, madaktari na hawa watu wanaouza madawa, duka za madawa, pamoja na haya maduka ya kienyeji, maduka ya madawa ya asili, wote hao lazima aende akawatembelee ili kuweza kuwataarifu kwamba mimi nina biashara fulani, kisha exchange nao namba ikiwa mtu atatokea anataka, ili wao waweze kumfikishia ile kauli. Kwa hivyo hapo tunakuwa tumeingia mlango wa tatu, mlango wa mawasiliano. Tukitoka hapo tunaingia mlango wa nne. Huyo mtu kashafika, kashaongea na hao watu, kashapata experience na hao watu wote. Mlango wake wa nne utasema nini? Mlango wake wa nne huwa ni mlango ambao tunasema mlango unaotawaliwa na nyota ya kaa. Sio, umeelewa? Lakini kwa kusoma chart hapa moja kwa moja tutakuwa tunaangalia huu mlango wake wa nne ni kama mlango ambao unaohusika na nyumba ama frame atakayotakiwa aende akakae ama aweke hivyo vitu. Moja kwa moja utakuta kama mlango wake wa tatu ulikuwa unatawaliwa na nyota ya sita, basi mlango wake wa nne utatawaliwa na nyota ya saba. Maana yake itakuwa ni nyota inayohusiana na mapenzi, mahusiano na mwenza. Umefahamu? Sasa moja kwa moja huyu mtu anaweza akakaa kwa mwandani wake, yani ama kwa mwandani wake ama kwa mwenza wake ama kwa mtu ambaye anakuwa na mahusiano naye, ndio atakayeenda kumweka katika hiyo sehemu afanye hiyo kazi, ama yeye kama ataamua kufanya naye hiyo kazi basi akae hapo. Lakini pia direction itakuwa wapi? Maana yake hapo direction moja kwa moja itakuwa ni ya mizani. Mizani huwa inatembea na upepo, maana yake upepo direction yake ni mashariki. Kwa hivyo hiyo frame atakayokuwa kaipata hapo kwa huyo mwenza wake, basi lazima iwe inaelekea mashariki. Lakini pia vile vile kama haitoshi hiyo frame akiwa kakosa, kama ni mtu ambaye hana mwenza ama hana mahusiano na mtu yoyote, basi huyo atatakiwa aende kukaa karibu na sehemu za hospitali ama sehemu ambapo kunakuwa kuna duka la madawa, yani frame yake yeye pembeni yake kuwepo kuna duka la madawa yoyote, kama madawa ya kutibu binadamu, kama ni madawa ya mifugo ama madawa, yani pale atapata support kubwa sana ile biashara yake kuweza kwenda. Tukitoka hapo tuje kuangalia mlango wa tano ambao ni mlango wa mali. Mali atatakiwa iweke ya kiasi gani? Yani sasa hapo ndo tunakuja kusema kwamba hiyo biashara ambayo anataka kuifanya ya samaki atatakiwa awekeze kiasi gani. Hapo tutakutana na mlango wa nane. Ina maana mlango wa nane utadetermine kiasi ambacho atatakiwa aweke. Kiasi atakachotakiwa aweke maana yake ni lazima kiwepo katika nyota ya nane. Ina maana mlango wake wa tano, mlango wa mali, utakuwa umetawaliwa na nyota ya nane. Sio, mnanielewa hizi hesabu? Sasa kiasi cha mali atakachotakiwa aweke, maana yake asiweke pesa yake yeye binafsi yote, lazima aende akakope, yani amkope mtu kwa deni, yani kwamba nikope nitakurudishia, kisha ile pesa ya mtu yeye achukue ndio aende akafanyie hiyo shughuli. Ndio mali ambayo atatakiwa aiweke. Ina maana mali yake huyu yeye inapitia mkopo. Kwa hivyo kama atachukua mkopo wa riba ni yeye na nafsi yake, na kama atachukua mkopo wa mtu anayekopesha bila riba ni yeye na nafsi yake. Ina maana hapo itakuja tena kwenye mambo ya imani ya kidini, itakuangalia dini yako inakuruhusu kukopa riba ama haikuruhusu. Tukitoka hapo tunakuja kwenye mlango wa sita wa huduma na afya, ambapo hapa itakuwa inaangaliwa jinsi gani wewe unaweza ukaihudumia Hiyo biashara yako na hali yake itakuwaje, itaonyesha matokeo gani? Ina maana moja kwa moja tunakuja kukuta kwamba kwenye mlango wa sita wa hiyo biashara yako umetawaliwa na mlango wa tisa, yani nyota ya tisa, nyota ya mshale. Maana yake inaonyesha kabisa kwamba hiyo itaweza kufana na itaenda vizuri na wala haina tatizo. Kwa hivyo tukitoka kwenye huo mlango, huo hauna umuhimu sana, kwa maana huwa unaangalia afya yako wewe itakuwaje ikiwa utafanya hiyo biashara, itaenda na wewe sawa ama haitaenda na wewe sawa. Lakini kwa hapa kwa huyu mtu ambaye ascendant yake ni Kaa, moja kwa moja biashara hiyo itakuwa imeenda naye sawa na atafanikiwa. Tukitoka hapo tunakuja kwenda kwenye mlango wa saba, mahusiano, mwenza. Ina maana mwenza ataangaliwa anahusikaje. Ina maana mwenza kama ni mtu anayefanya hiyo shughuli na anaangalia kama anaweza akapata mwenza au la, basi pale pale kwenye ile shughuli yake ndo kunaonekana anaweza akapata mwenza kupitia pale. Kama ni mtu asiyekuwa na mwenza, basi mwenza atamkuta pale, na kama ana mwenza, basi huyo mwenza atakubali kukaa naye pale kama kumsupport. Naenda haraka haraka kwa maana huu ni mfano, sitaki kuchimba zaidi. Tukienda kuangalia katika mlango wa nane, mlango wa kifo na ufufuo, kwamba biashara hiyo itamuinua ama itamuua, tunakuja kukuta kwamba mlango wake wa kifo na ufufuo umetawaliwa na nyota ya. Kwa hivyo ukiangalia kwenye rekodi ya chati hii, yani moja kwa moja itakuwa inampa kila kitu huyo mtu na details zake, jinsi atakavyoenda hatua kwa hatua mpaka atakavyofikia katika mafanikio yake na jinsi atakavyofanikiwa. Hapa sijaamua kuwekeza mambo mengi ama kuorodhesha mambo mengi ajili ya video isiwe ndefu sana na wala isiwe ni yenye kuchosha. Kwa hivyo katika vipindi vijavyo tajaribu kuendelea na wachambulia kitu kidogo kidogo katika nyota za mafanikio ama nyota za utajiri. Hii ni Rakims Spiritual, mpaka wakati mwingine.